Asanteni sana Wakenya wazalendo, kwa mara nyingine nachukua fursa hii ili niwakaribishe katika kwenye Global Daily Update. Hapa tuko kuna ufichuzi, hapa tuko kuna ukweli. Kwa majina anajulikana kama MJUKUU WA BUNDUKI, kijana wa Uhuru Kenyatta, mchanganuzi, tena ni mtetezi, tena ni mwanaharakati. Kama ni mara yako ya kwanza na kuomba, nipe support ya kusubscribe, turn on notification bell, like video, share na Mungu atakubariki. Kuna nini? William Ruto anazidi kugawanya jamii ya Mount Kenya kila ukuchao, ya kwamba mambo imefika, jamii ya Mount Kenya wamesema enough is enough. Tazama hii barua alafu nikulekeshe katika kwenye mengi. Hatumai umeona ya kwamba huyu ni mbunge ambaye anajulikana kama Caleb Amisi, mbunge wa ODM, ambayo anasema ya kwamba Mheshimiwa Gachagua ameanza kujua ya kwamba anakejeliwa na ama anajaribu kumaliziwa pole pole, lakini Mheshimiwa Gachagua ameanza kujanjaruka mapema mbele ya William Ruto. Kuna nini? Kisa na maana ya kwamba Mheshimiwa William Ruto alikuja na mambo ya kugawanya Wakikuyu kila kaunti, ya kwamba ukikuja Kiambu County amepanda mtu ambaye anaitwa Kimani Ichung'wah, ndiyo macho ya William Ruto Kiambu County. Ukienda maeneo kama Murang'a County akaleta mtu ambaye anaitwa Ndindi Nyoro ili aanze kupigana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ndugu yangu, kwa sababu Kirinyaga haina influence zaidi, lakini Murang'a na Kiambu na Nyeri iko na influence ndani ya Central Kenya. Ndugu yangu, kumbuka ya kwamba haya mambo ya kwamba Mheshimiwa Gachagua amekaa chini akaona ya kwamba Mheshimiwa William Ruto anataka kumchezea Wakikuyu, kisa Mheshimiwa Gachagua amejipanga pole pole nyuma ya Mheshimiwa William Ruto. Kuna nini ndugu yangu? Caleb Amisi anadai ya kwamba Mheshimiwa Gachagua amebahatika kupata wabunge 70 ndani ya chini ya uongozi wa chama cha UDA, na hawa wabunge wanamsikiza Mheshimiwa Gachagua vilivyo, ya kwamba hawa bunge Mheshimiwa Gachagua akisema ni left wanaenda left, wakisema ni kushoto na kulia wanafuata jinsi Mheshimiwa Gachagua Deputy President amesema ya kwamba Mheshimiwa William Ruto alikuja na ile dhana ya kwamba anataka kutumia jinsi Moi alitumia Wakikuyu vibaya mwaka ile awali, wakati Moi alikuwa katika kwenye uongozi wa rais wa Jamhuri wa Kenya, ya kwamba Moi alileta mtu kama Kibaki, Matiba alikuwa. Kuna watu wengi ambao, kuna wale ambao walikuwa wasaliti katika jamii ya Wakikuyu ambao walikuwa wanasaliti Wakikuyu, haja zao walikuwa wao washibe wakuwe na mali, lakini jamii ya Mkikuyu asisikike na wao watakuwa watumwa katika serikali ya Moi. Dhana kama hiyo ndio Mheshimiwa Daktari William Ruto alijaribu kuleta, kwa sababu ukiona ya kwamba Kimani Ichung'wah anasumbua the governor wa Kiambu County Bwana Wamatangi, ni kuna kitu ya kwamba Mheshimiwa Kimani Ichung'wah anasumbua governor vilivyo na anajaribu kutishia MCAs ili wajaribu kusumbua governor katika kwenye ofisi zake. So Mheshimiwa Gachagua akakaa chini ya kwamba madai inasemekana ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amempigia Mheshimiwa Gachagua simu ili wajaribu kumaliza William Ruto kabisa jijini Central Kenya. Madai ambayo inasemekana ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta imekubaliana ili wafanye na Gachagua kazi ili wamalize William Ruto akuwe rais wa mihula moja, yani one term president. Ndugu yangu, ukiona ya kwamba hawa bunge 70 ambao wanamsikiza Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ya kwamba kuna jinsi mkono ya Uhuru Kenyatta ipo ndani ya chama cha UDA ili wamalize Mheshimiwa William Ruto Central Kenya. Pia kuna madai yasemekana ya kwamba Ford Kenya pia hawaamini William Ruto kwa sababu ile mkataba waliwekana na William Ruto ya kwamba watafufua ile kiwanda ya Pan Paper jijini Bungoma Webuye. Ndugu yangu, mambo inazidi kukua vibaya ama mambo inazidi kuendea Mr. William Ruto katika kwenye ngome lake ambayo ilifanya kwamba akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ya kwamba vitu imeanza kuenda vibaya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta inadaiwa ya kwamba anafanya kazi karibu sana na Mheshimiwa Naibu Rais ili wamalize William Ruto. Ya kwamba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta inadaiwa ya kwamba alimpigia Mheshimiwa Gachagua simu akamwelekeza ya kwamba angalia utendaji kazi ya William Ruto kama anakuambia kwamba mnafanya kazi na yeye. Uhuru Kenyatta anadaiwa kwamba akamwambia Gachagua, Hebu tazama katika zile viwanda kubwa kubwa ama zile nyadhifa kubwa kubwa katika kwenye serikali lenu na William Ruto, Wakikuyu ambayo ni jamii yetu sisi kama Wakikuyu wamepewa nini katika hiyo serikali? Kisa Mheshimiwa Gachagua akafunguka macho, akaanza kucheza kadi yake pole pole na kutafuta wabunge moja kwa moja, na hatimaye amebahatika kupata wabunge 70 ambao walichaguliwa chini ya chama cha UDA. Kisa na maana, jiulize ya kwamba katika hii mazungumzo kati ya Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Deputy President Mheshimiwa Gachagua, kumbuka ya kwamba mwaka jana 2022 Mheshimiwa Gachagua alisema ya kwamba kiwazi ya kwamba amekubali kufanya na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. So madai inadaiwa kwamba walipigana simu, kisa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akamlekeza ya kwamba Mheshimiwa William Ruto anajaribu kuleta dhana ili ajaribu kugawa Wakikuyu katika kwenye kila ngome. Ndio maana ulisikia kuna baadhi wabunge walimdhinisha rasmi ya kwamba Ndindi Nyoro akuwe msemaji ya jamii wa Kikuyu, Ndindi Nyoro akuwe mgombeaji ya rais mwaka wa 2027. Kisa Uhuru Kenyatta inadaiwa kwamba alielekeza Mheshimiwa Gachagua ya kwamba angalia zile nyadhifa kama Mombasa Port, Kenya Pipeline, Kenya Power, haya Public Service ambayo ukiangalia kuna watu kubwa kubwa. Ukienda kama State House hakuna Mkikuyu, wote ni Wakalenjin. So akajaribu kuambia enda katika kwenye mambo kama wizara wa uchukuzi ambao kuna Mheshimiwa Kipchumba Murkomen, ya kwamba Uhuru Kenyatta akauliza Mheshimiwa Gachagua, sisi kama jamii wa Kikuyu tuko wapi? Kisa Gachagua akaona ya kwamba kumbe serikali lao ni ya kukabila. So Mheshimiwa William Ruto anazidi kupoteza kwa sababu ukabila ambaye ameleta ndani ya serikali lake, ya kwamba Wakalenjin ndio wanapata faida zaidi, ya kwamba Mkikuyu hana chake ndani ya serikali, na Mkikuyu ndiye alikuwa yule mtu alikuwa na usemi kura mingi kushinda hata kura ya Wakalenjin. Kuna nini? Mambo inazidi kuchacha, mambo inazidi kuenda segemnege. Kumbuka Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba yeye hataogopa ama yeye hatatishwa na mtu yote kwa sababu yeye si mtu ya kutishwa. So Mheshimiwa Gachagua ameanza kufuata masharti ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Muigai. Kuna nini? Kumbuka hizi ni vitu ambayo ukikaa chini we Mkenya ya kawaida, wakati unatazama hii video utajua ya kwamba hii ni serikali ya kabila moja, serikali ya ukabila, ya kwamba kama Kenya Port ni Mheshimiwa Captain William Ruto, kuja katika kwenye Kenya Power MD pia ni mheshimiwa ambayo ni Mkalenjin. Enda katika kwenye Kenya Pipeline ni Mheshimiwa Mkalenjin. Ndugu yangu, kimbia tena, enda katika kwenye mambo ya transport pia kuna Mkalenjin. So hizi ni vitu ambayo ukikaa chini umeanza kufunguka macho, unasema ya kwamba kweli tunachezewa sere ya kwamba hapa kuna ukabila, ya kwamba Joseph Kinyua alipotolewa, aliporetire, ya kwamba ikaletwa Felix Kosgei, yeye ndiye amesimamia uajiri wote wa Kenya. So kuna nini? Mkikuyu ako na nafasi gani katika serikali ya Kenya Kwanza? Mkikuyu lake ni gani na Muluya yake ni gani? Mheshimiwa Ababu Namwamba alipopewa Ministry wa Sport and Culture, kumbuka ya kwamba Mheshimiwa Women Rep ya Uasin Gishu Mheshimiwa Gladys Boss Shollei akaleta ile kitu ambayo inaitwa migawanyiko, ili wengine wavurute kamba pande, ili wengine wavurute kamba pande, kisa na maana wakaigawa ile mambo ya sport and culture. Culture ikapelekwa kwenye ofisi ya Aisha Jumwa. So Mheshimiwa Ababu Namwamba akabaki bila uwezo, akabaki bila influence, akabaki bila nguvu. Kwa sababu gani? Ukabila ya hali ya juu. So kila mtu anajiuliza, sisi tulio ndani ya serikali ambayo tunasema kwamba tulitengeneza serikali, lakini hatuna uwezo, hatuna nguvu, hatuna mamlaka. So hapo ndio Mudavadi akikaa chini, Moses Wetangula akikaa chini, wanaona ya kwamba hawana chao, wako ndani ya serikali lakini hawana nguvu, mbali hawawezi kuajiri mtu lolote kutoka kwenye jamii zao. Ndugu yangu, sisi kama wakereketwa tuliwaonya Mudavadi kwamba hamutapata chenu. Kumbuka ya kwamba tuliwaonya kwamba hadi Mheshimiwa Naibu Rais kwamba hamtapewa chenu, ya kwamba hii serikali ni serikali ya kabila moja, wale ambao wanapanga kila mtu. Kumbuka ya kwamba ukienda kwa maeneo kama Nyanza tuko na Raymond Omollo, tuko na Mheshimiwa Eliud Owalo.
Owalo ya kwamba hawezi kuajiri chochote. Yeye ni minister kwa jina. Mheshimiwa PS Omollo pia ako tu na jina, lakini hana uwezo mahali popote ya kuajiri wala kuamua chochote, ya kisa na maana mdogo wake ni Mkalenjin na wao ndio wako na influence. The same mdogo wa Owalo pia ni Mkalenjin, wao ndio wako na influence. Ndugu yangu, nikikwambia kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni serikali ya kabila moja, lazima ujue kwamba ni serikali ya kabila moja. Enda katika kwenye wizara wa michezo, mdogo wa Ababu Namwamba ni Mkalenjin. Nani ataamua? So katika hizi vitengo zote, ikuwe ni mambo ya land, kuna mdogo wake ni Mkalenjin. Kwani hakuna kabila mwingine ambaye anaweza kuwa mdogo wa mtu mwingine kwenye ofisi, lazima kuwe ni Mkalenjin. Kisa na maana, enda katika kwenye mambo ya unyunyuzaji maji, wizara wa maji. Pia kuna former MCA kutoka Nakuru ambaye alikuwa katika kwenye maeneo ya katika hii mambo ya shamba, akahamishwa akapelekwa pale, mdogo wake ni Mkalenjin. Huyu mdogo wake ndiye alileta vita kati ya Bi Alice Wahome, ikabidi Alice Wahome akabadilishiwa. Ndugu yangu, something is wrong somewhere. Na hiyo something is wrong somewhere, watu wengi wameanza kufunguka macho. Mheshimiwa Daktari anaenda kubaki peke yake bila kupata support katika kwenye jamii fulani, ya kwamba mambo inazidi kumwendea Mheshimiwa Ruto vibaya, kisa Mheshimiwa Gachagua amebahatika kufunguka macho, anaiona yale ambayo inafanyika yenye haitendeki vizuri katika kwenye jamii yake. Ndugu yetu, tuliwaonya kwamba vitu haifanywi hivyo, lazima ujue ni yapi unafaa kutetea. Serikali hii ni serikali ya mtu mmoja, yeye ndio kila kitu. Akisema ni no, anasema no. Akisema ni yes, anasema ndio yes. So wengine wako katika kwenye jina. Mheshimiwa Gachagua alipokataa mambo yake, ikaletwa Kimani Ichung'wah, ikaletwa Ndindi Nyoro. So Ndindi Nyoro na Kimani Ichung'wah ndio wasaliti wanayesaliti jamii ya Wagikuyu. So Mheshimiwa Gachagua amefunguka macho na ameona mbele ya kwamba deal imeingiana kati ya Uhuru na Mheshimiwa Gachagua. Na Mheshimiwa William Ruto ako mashakani ya kwamba things are not good at all. Niliwaambia kwamba tutafichua chochote inafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mambo inamramba William Ruto, mambo inamfinya jinsi anafinya Wakenya. Uongo yake na ubinafsi imefika ukingoni, ya kwamba no more in Central Kenya. Central Kenya wamesema tawe, umetufinya ya kutosha kwa biashara, umetufinya ya kutosha katika kwenye mambo ya ushuru. Sasa tunajipanga kama jamii wa Kikuyu. Kaa hapa nikufahamishe, ninawapenda nyinyi wote. Kwa majina najulikana kama Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta.